Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa kifupi ADO, asasi yetu ya kiraia inajihusisha na masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya kijamii, utetezi wa haki za binadamu, masuala ya elimu na kadhalika. Sasa ADO ina bahati moja kwamba mwaka 2011 sisi na asasi nyingine kama 20 tuliasisi kitu kinaitwa Jukwaa la Katiba. Kwa hiyo kama mlisikia Jukwaa la Katiba, miongoni mwa waanzishi wake ni mie. Tukawachagua kina Kibamba, kina Mwakagenda, wakatusaidia kuikuza ile na ikafanikiwa kiasi chake. Sasa leo nimekuja kutaka kushare maoni yangu na nyinyi, tuwafikishie Watanzania kuhusiana na jambo linaloendelea hapa nchini. Ni jambo linalosemwa ni la kikatiba na la kisheria, jambo kuhusiana na mswada wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. Sasa mimi nataka nizungumze kama Mtanzania, lakini kama mtu mwenye maslahi na masuala ya siasa. Maisha yangu yamekuwa yakihusishwa na siasa. Nimepata kuwa mwanachama mwandamizi wa Chadema, mwandamizi kabisa kiasi cha kufikia hatua ya kuwa mwanamikakati na kukaribia kuwa kiongozi mkubwa wa chama kwenye level ya vijana. Lakini pia nimepata kuwa mwanzilishi wa chama cha ACT, kwanza ACT Tanzania na baadaye ACT Wazalendo. Kwa hiyo nafikiri mimi au watu wa aina yangu sasa hivi ni watu sahihi kabisa kujadili kuhusiana na mswada na malalamiko yake, sifa zake na kila kitu. Na msingi wa mjadala wangu leo na nyinyi utakuwa ni kushare na kuwasaidia kuwaambia Watanzania na kuwaambia kundi moja linalopinga ama linalojitahidi kukosoa na kupotosha kwamba si kweli, tupo watu ambao tupo ndani ya demokrasia, tumeshiriki kujenga demokrasia na vyama vya siasa na tunaona faida na tunahitaji mswada huu. Kwa hiyo kuna vitu viwili mpaka sasa. Moja, kuna swala la mswada, faida zake na matatizo yake kama yanavyosemwa. Lakini pili, kuna swala la hatua zilizochukuliwa na watu wengine kwa maana ya kwenda mahakamani. Sasa mimi nimekuwa siasa zangu nimekuwa sana Chadema muda mwingi sana. Na mswada huu wa sasa hivi unaolalamikiwa kwamba haufai ni mswada ambao kwa kiasi kikubwa sana unajibu, unatii malalamiko ya sisi tulikuwa tunapinga. Natoa mifano. Mwaka 2008 Tanzania hapa kulikuwa na mgogoro mkubwa sana wa kimadaraka Chadema. Ulikuwa mgogoro kati ya mwenyekiti Mbowe na marehemu Chacha Wangwe. Mgogoro mkubwa sana. Ule mgogoro ulikwenda haukuisha kwa sababu mmoja kati ya gogoroshi alifariki kwa ajali, marehemu Wangwe. Lakini msingi wa mgogoro ule ulikuwa unatokana na ukosefu wa kitu kinachoitwa regulatory, mamlaka ambayo itasimamia kutoa malalamiko, kutatua. Kwa sababu Wangwe alikuwa analalamika kuhusu fedha za Chadema kutumika vibaya. Wangwe alikuwa analalamika kuhusu teuzi za viti maalum, mgawanyo wa kimadaraka kwenye chama, ukomo wa madaraka ya viongozi. Alikuwa analalamika hivyo. Akapata support kwenye chama. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu hakutaka Wangwe aendelee kuishi, akamchukua akampumzisha. Miaka mitatu baadaye ukawa mgogoro mkubwa sana kwenye Chadema kati ya Zitto na Mbowe tena. Hoja za msingi ni zile zile kwamba kuna shida ya ukomo wa madaraka kwenye Chadema, kwamba mwenyekiti Mbowe na timu yake wamenyofoa kipengele cha katika katiba, kipengele kilichokuwa kinampa mtu akigombea uwenyekiti au cheo fulani kwa muda unaozidi vipindi viwili haruhusiwi kugombea tena. Haruhusiwi kugombea tena. Tukaenda tukashtaki kwa msajili wa vyama vya siasa. Hoja za waliokuwa wanapinga wanasema katiba imenyofolewa zilikuwa validi. Kwa msajili wa siasa hukumu haikutoka mpaka leo.
Kwa nini? Kwa sababu hakuwa na mamlaka ya kuingilia vitu vya ndani. Kwa sasa kwenye mazingira kama hayo, unaona panahitajika sheria itakayosaidia watu wanaoshiriki kisiasa kukuzwa na kujengwa. Ndio maana nilikuwa namtania mtu mmoja leo, namwambia mwaka 2003 mimi nilikuwa mwanafunzi wa kidato cha kwanza Azania Sekondari mwaka 2003. Rais wa nchi alikuwa Mzee Mkapa mwaka 2003. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alikuwa Mkapa mwaka 2003. Leo mimi nishamaliza university, nishakuwa baba na familia, naongoza NGO hii hapa. Rais wa nchi Magufuli wa CCM. Mwenyekiti wa CCM Magufuli. Wa mwaka 2003 mwenyekiti wa CUF alikuwa Lipumba wa CCM Mkapa. CCM leo mwenyekiti wao na rais wao Magufuli. Kapita Kikwete, kamaliza miaka 10, kaja Magufuli anaendelea kutenda miaka yake. Sasa wanasiasa hawa hawataki kwamba sheria imesema, inataka mapendekezo ya sheria inasema tuwe na ukomo wa kimadaraka ya kiuongozi, kwamba mimi Mchange nikiwa mwenyekiti wa chama A cha siasa katika miaka 5, nikarudia tena kuwa mwenyekiti wa chama hiko miaka 5, basi sitakiwi tena kugombea iko cheo, aje mwingine agombee. Kuna ubaya gani hapa? Labda tuambizane kama ni dhambi kulea, kufanya succession ile generation, kwa maana Nyerere asingestaafu tusingejua uwezo wa Mwinyi, kwa sababu angeendelea kubaki pale. Mwinyi asingestaafu tusingejua kwamba kuna mtu anaitwa Mkapa ana uwezo, maana angeendelea kubaki. Mkapa asingestaafu asingekuja Kikwete. Kadhalika Kikwete asingemaliza muda wake, asingekuja Magufuli. Na hawa kutoka Mwinyi mpaka Kikwete wamestaafu kwa masharti ya kikatiba. Katiba inasema ukihudumu miaka 5 ya kwanza unaruhusiwa kuhudumu miaka 5 ya pili. Baada ya hapo uruhusiwi kugombea. Sasa Zitto Kabwe, Mbowe, Maalim Seif na wengine hawataki, kwamba wanataka ukiwa kiongozi wa ACT Wazalendo ni mpaka unakufa. Ukiwa mwenyekiti wa Chadema ni mpaka mzee Mtei aseme sasa imetosha, ondoka. Sheria hii inayopendekezwa inasema ukiwa kiongozi wa chama lazima ukutane na term limit. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya mengi. Sasa lingine ambao nafikiri Watanzania wanapaswa kulijua na linawahusu, kelele za wanasiasa. Wanasiasa wanalalamika, wanasema msajili wa vyama amepewa mamlaka makubwa. Kwa nini amepewa mamlaka ya kufuta chama? Mimi pamoja na kumlaumu msajili wa vyama vya siasa kwa kulegeza sheria iliyokuwepo mpaka sasa hivi ya vyama vya siasa, lakini nataka ni share na Watanzania mjue kwamba kwa sheria sasa hivi ya vyama vya siasa ina adhabu moja tu. Adhabu hii kwamba mtu au chama cha siasa kilichovunja sheria adhabu yake ni moja, ni kufutwa. Only that. Only one. Manake nini? Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya CAG iliyokuwepo sasa hivi, inayotamba sasa hivi, imevitaja vyama vikuu viwili, chama cha Chadema na chama cha ACT. Imevitaja kukiuka sheria kwa kutopeleka mahesabu yake. Adhabu ambao walipaswa kupata Chadema na ACT mpaka sasa hivi ni pamoja na kufutwa, kwamba hawana adhabu nyingine, kwamba hao wamevunja sheria wanatakiwa wafutwe, ndio adhabu yao kwa mujibu wa sheria. Sasa hivi imetungwa sheria ama inapendekezwa sheria inayosema chama cha siasa kikiwa na matatizo ya usimamizi wa fedha ama kikapata hati yenye mashaka ama hati chafu, msajili anaweza akafanya adhabu A, B, C, D. Imetungwa sheria inayosema Habibu Mchanga akikosewa kwenye chama chake ana haki ya kukata rufaa kwenda kwenye mamlaka fulani. Sasa hivi mimi kwa mfano nilifukuzwa Chadema. Sasa hivi ukienda kumshtaki mwenyekiti wa chama chako cha siasa ama Chadema ama ACT ama CUF mahakamani, maanake wewe sio mwanachama tena wa kile chama. Sasa kuna hiyo vitu hiyo tunaita controversial. Sasa mimi kama mwanademokrasia ambaye nimeshiriki kujenga demokrasia, nafikiri tuna haja ya kuambia Watanzania. Kwanza mimi kwa sababu si mbunge, ninaweza kukutana na media, naunga mkono sheria, mabadiliko ya sheria, mswada naunga mkono, kwa sababu unanisaidia kutii kiu yangu.
Kiu ya kutaka fedha za umma zisimamiwe. Chama cha Mapinduzi kinapokea ruzuku ya milioni 900 na ushee kwa mwezi. Ruzuku. Chadema kinapokea ruzuku ya milioni 360 kwa mwezi. Ruzuku. CUF kinapokea ruzuku milioni 169 kwa mwezi. Ruzuku. ACT milioni 4.2 kwa mwezi. Ruzuku. Na ruzuku ni fedha inayotoka kwa wananchi, kodi wanapewa. Zile fedha zile hakuna mamlaka ya Watanzania kuzisimamia. Yaani manake Mbowe akishapewa milioni 369 anaamua ale, ahonge, afanyeje. Polepole akipokea hela zake kule za CCM anaamua yeye na wana CCM wenzie. Sisi tunaotoa kodi, tunaolipa kodi, hatuna kitu tunachosimamia pale kwamba fedha tumechanga, manake inafika bilioni 1.7 kila mwezi. Kwa mwaka bilioni 18 na kitu, bilioni 20. Tunawapa ruzuku. Fedha zetu za kodi zetu tunazolipa hatuzisimamii, hatujui zinatumikaje. Ameelekezwa msajili wa vyama vya siasa kwenye sheria kwamba utawapa ruzuku hawa watu kwa sheria sasa hivi. Hajaelekezwa namna ya kudhibiti ile ruzuku. Sheria iliyokuwepo sasa hivi inatungwa sheria, inapendekezwa sheria ambayo inatoa ruzuku kwa vyama vya siasa na inaelekeza namna ya kusimamia zile ruzuku, kwamba mtu fulani akitumia vibaya fedha afanye A, B, C, D. Jamaa wanakataa hiyo sheria, wamekwenda mahakamani kwamba wanataka Maalim Seif wa CUF ambaye katibu mkuu tangu mimi nipo darasa la kwanza, nimekwenda sekondari, chuo kikuu, aendelee kuwa katibu mkuu mpaka anakufa. Manake watu wengine wakina Bimani, wakina Jussa wasikue, waishie kwa vile vile, sijui mkurugenzi wa takataka gani takataka gani. Wanataka Mbowe huyu wa Chadema, mwenyekiti wa Chadema tangu niko form 2 Azania pale, aendelee kuwa mwenyekiti wa Chadema mpaka. Kwa hiyo sasa basi, mimi na asasi yangu na vijana wenzangu tunasema, kwanza tunamshukuru aliyependekeza hii sheria, huu mswada. Amefanya jambo sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu mimi na wanasiasa wengine wadogo tumewahi kukandamizwa kwa kukosekana kwa hii sheria. Leo mtu mmoja anasema wamefungua kesi. Sawa, kwanza kufungua kesi ni haki ya kikatiba na kisheria, lakini kwenye kesi umeshtaki nini? Wanashtaki, wanasema wanahisi mswada utavunja haki zao.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.